Saa 11 kamili tumeamkia katika stendi ya mabasi ya Kahama tukiwa na kazi kubwa ya kufanya ukaguzi wa magari kabla hajaanza safari, lakini pia tulitumia nafasi kuwaelimisha madereva wote wanaoondoka pale asubuhi kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kuendesha magari kwa kuzingatia sheria na kuendesha magari pasipo kwenda mwendo kasi. Lakini pia tumesisitiza sana katika lile somo letu la asubuhi swala zima la kuacha overtake za kizembe. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyafanyia kazi leo asubuhi katika stendi ya Kahama. Sasa ilipofika saa 12 kamili za alfajiri, baada ya mabasi yote haya kuwa yamekaguliwa, likiwepo basi la kampuni ya Fresta ambalo limepata ajali, magari yote yaliondoka kwenye stand, madereva wote wakiwa wamepata hiyo elimu ambayo imenishirikisha mimi, lakini imewashirikisha mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Shinyanga na askari mbalimbali, wote walikuwepo. Ilipofika majira ya saa 12 na dakika 7 au 8 hivi, tulipigiwa simu kwamba kuna basi la Fresta ambalo lilikuwa linafanya safari zake kutoka Kahama kwenda Musoma, kwamba basi hilo limepata ajali umbali mfupi tu mara baada ya kutoka stendi ya mabasi ya Kahama. Sasa kwa sababu askari walikuwa wengi na wakutosha, mara moja walifika kwenye eneo hilo ambalo gari hilo lilipatia ajali, nikiwepo mimi mwenyewe kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye hilo eneo, tumefanya kazi kubwa ya kuwasaidia abiria kuweza kutoka kwenye gari na tukaweza kuwatoa abiria wengi tu ambao walikuwa wako ndani bado wameweza kutoka. Lakini katika hilo kundi kuna abiria wengine ambao wametoka salama, tumeweza kuwafikisha kwenye kampuni husika ya Fresta ili waweze kuendelea na safari zao kwa ajili ya kutafuta usafiri mwingine. Lakini katika kuwatoa abiria tumeweza kutoa abiria wengine kama abiria 23. Hawa sasa tumewapeleka hospitali ya wilaya ya Kahama. Baada ya kuwafikisha pale, wanaendelea kupata matibabu. Baadhi yao wamepata michubuko, wengine wamepata mstuko, wengine wameloa maji kwa sababu leo ni mvua kubwa zimenyesha hapa. Lakini kati yao hao 23, kuna watu watatu ambao wameumia sana, wamevunjika sehemu ya viungo vyao, mikono na miguu, lakini wanaendelea kupata matibabu. Abiria wengine wameweza kutibiwa hiyo michubuko na mistuko, wameweza kuruhusiwa na wengine wanaendelea kuruhusiwa pale hospitali. Lakini katika hili tukio pia kuna mtoto ambaye jina lake halijafahamika ambaye umri wake ni kati ya miaka 7 na 8. Huyo imekuwa bahati mbaya, baada ya kufika hospitali imethibitika kwamba amekwishapoteza maisha. Kwa hiyo mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Tunaendelea kufanya taratibu za kuwataarifu watu mbalimbali waweze kufika pale hospitali waweze kumtambua huyo kijana. Kabla ya ajali hiyo, ili gari basi la kampuni ya Fresta lilikuwa kama nilivyosema, lilikuwa linasafiri kutoka Kahama kwenda Musoma. Lilibeba abiria 47. Kwa hiyo lilikuwa na abiria ambao wako level seat. Sasa story ambayo tumepata kwenye eneo la ajali ni kwamba gari hili baada ya kufika hapa ilijitokeza gari moja ambayo haijafahamika namba zake, ghafla ikaingia barabarani kwenye barabara kuu ya kutoka Kahama kwenda Tinde. Sasa dereva katika kujitahidi kukwepa hiyo gari, ndipo gari limshinda ikaingia upande wa kushoto mwa barabara na kuwa imeanguka. Imeanguka mara moja na kulala chini. Nishukuru, baada ya ajali hiyo huyo dereva amekimbia. Jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika na tunayo uhakika atakamatwa muda sio mrefu. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru wana watu wa kampuni ya Buzwagi ya mgodi pale Buzwagi ambao wametoa gari lao, limekuja kutusaidia kunyanyua kabisa ili basi ambalo lilikuwa limelala, na baada ya kunyanyuliwa kwa hilo basi, kimsingi hatujaweza kuona kama kuna abiria mwingine aliyebaki. Kwa hiyo gari limeshanyanyuliwa tayari, humo ndani taratibu zinazofanyika ni za kuhifadhi mizigo ya wale abiria salama salimini, ambaye tayari imeshapelekwa kituo cha polisi cha Kahama, imehifadhiwa vizuri, Maliza kupata matibabu wafike pale kituoni kwa ajili ya kukabidhiwa mizigo yao.